Nakwambia nakwenda kuwa bosi sasa hivi ndugu yangu. Si nilibahatisha kale kamari nikapata mzigo. Nakwambia sasa hivi ni kuuza, yani wateja wananifuata mpaka nyumbani. Ngoja ngoja kidogo, kuna mgeni hapa. Nitakupigia baadaye. Vipi tena mama? Mbona mbinde mbinde haraka haraka? Kuna shida gani?
Yaani ni makubwa, wewe acha tu.
Makubwa gani tena? Mbona amani ipo tu na mimi nasubiri tu siku yenyewe ifike. Mama uanze kuvishwa pete.
Yaani si mume wangu hataki tena harusi.
Unasemaje wewe?
Hataki tena harusi.
We. Acha kuzungumza ujinga basi. Yaani hataki vipi labda?
Ndio nakwambia. Yaani hataki harusi. Hela za wanakamati kaenda kununua bajaji.
We. Inawezekana vipi?
Ndio kaniambia hivi.
Yaani ngoja, yaani sijaelewa. Unataka kuniambia hiyo ndo mada ambayo umekuja kunieleza kwamba hilo swala lipo serious?
Ndio hivyo.
Yaani pesa ya wanakamati ambao watu wamechanga kwa ajili ya nyinyi mfunge ndoa, mume wako wewe amenunua bajaji. Mbona ni mtaaba huu?
Yaani hatuelewani. Unajua hatuelewani? Hatuelewani kabisa. Namwambia hiki, anafanya mambo yake mwenyewe.
Hivi mume wako anajielewa kweli?
Yaani sijui.
Mimi watu watanielewaje kama mwenyekiti wa kamati? Jamani, watu wanatoa pesa zao ili waje washuhudie watu wanavyovishana pete, mnavyovaa shera, pesa ya watu wamejichanga, watu wameuza mpaka maharage yao. Ili wawachangie nyinyi kwa sababu ya harusi yenu. Anakwenda kununua bajaji. Umemwacha wapi?
Nimwacha nyumbani.
Yuko nyumbani kwenu. Aisee, mimi tunakwenda kuumizana.
Yaani mimi mwenyewe, yaani nenda tu kabisa kuongea naye, mimi mwenyewe sijapenda hii mambo.
Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Mimi siwezi kusupport upumbavu kama huo.
Yaani mimi mwenyewe sijapenda kweli kabisa.
Hawa amechizika huyo kitu. Tunaweza tukawa tunamlaumu bure, kumbe tayari ameshachizika.
Wenda nahisi kachizika hivi kweli kabisa. Yaani unaweza ukaahirisha ndoa kabisa afu ukanunua bajaji.
Kwa nyinyi mnaachana au anaahirisha kwa muda mtaoana tena?
Ikiwezekana mimi siwezi eti yaani siwezi.
Sasa nisikilize. Wewe si hukumwambia kama unakuja kwangu?
Sikumwambia.
Hukumwambia kabisa? Sasa nisikilize, mimi hapa namfuata. Kama unasema umemwacha nyumbani, mimi namfuata sasa hivi.
Utaenda kumwambia?
Sio naenda kumwambia, naenda ile bajaji ikiwezekana itauzwa. Hivi wewe bwana, wewe unajielewa kweli wewe?
Mwenyekiti, salamu kwanza mwenyekiti.
Hapana, cha salamu sihitaji salamu wala nini. Salamu niliyoipata ambayo wewe hukuniletea nimeipokea. Hivi wewe kweli unakufanya ujinga kama huo?
Ujinga gani mwenyekiti?
Sasa hivi hakuna unachokijua. Unahisi kwamba na sisi wote hatujui. Tena ushukuru nimejua mimi mwenyekiti wa kamati. Wangejua hao ambao wametoa michango yao mpaka sasa hivi wangekuwa wameshakuumiza wewe. Mtu anatoa michango yake ya harusi.
Ne mwenyekiti. Kwa hiyo umekuja kunifokea nyumbani kwangu mwenyekiti.
Sikufokei.
Unachotaka ni nini?
Nachokwambia ni kwamba jamani, kama hiyo bajaji haijanunuliwa, ahirisha, funga ndoa kama ilivyokuwa makubaliano ya watu waliotoa michango yao. Na mke wako kanifuata nyumbani kwangu ananiambia kwamba wewe ile pesa ambayo watu wamechanga ya harusi, wewe eti umeahirisha harusi. Kwa nini uahirishe?
Kwa hapo sasa mwenyekiti, hapo ndo nimesha kuelewa. Ungekuja tu kasema haya tunayamaliza. Sikiliza mwenyekiti, nikwambie, wewe ndo tulikuteua wewe mwenyekiti wa kamati kwenye harusi yangu.
Hiyo inajulikana hiyo.
Sawa. Sasa hilo swala la harusi hilo mimi mwenyewe nilikaa nikafikiria. Ndio maana nilikupigia simu hujapokea simu yangu, nilitaka nikwambie kwamba achana na mambo ya kamati. Umeona?
Sasa niachane nao vipi? Yaani mambo ya kamati naacha vipi wakati watu wameshachanga pesa zao na wamekukabidhi?
Sasa ile hela mwenyekiti, mimi nilikaa nikafikiria kwamba haya maisha ni magumu. Sasa kwa kuwa maisha ni magumu, nikisema nifunge ndoa kwa kuungaunga hivyo vihela vya watu vile vya ufadhili vile, yani niliona baada ya harusi maisha yatanipurua. Umeona? Sasa kitu ambacho nifikiria mwenyekiti kwamba ile harusi ukiwa na biashara yako sidhani kama unaweza ukahitaji michango kwa watu. Kwa mimi niliona ngoja hii hela ninunue bajaji, sawa, alafu baadaye nizunguke na bajaji we nikusanye kusanye hivyo 500 500 na kuahidi ndani ya mwaka huu Harusi nitafunga, wala sitahangaisha watu mwenyekiti.
Eti harusi nitafunga. Wewe unajua unachokizungumza wewe? Eh? Na kama ulikuwa una mpango wa kununua bajaji, kwa nini hukutoa kadi za watu wa kununulia bajaji? Eh? Watu wametoa pesa kwa sababu wewe uoe, sio wewe ununue bajaji utengeneze mtaji wako.
Sasa kwani hiyo ni lazima kufunga ndoa mwenyekiti? Ni lazima?
Ah, sio lazima kwa sababu watu wameshachanga pesa. Nimeelewa pointi yako. Nakwambia hizo pesa zitakugharimu. Eh? Pesa ya watu hiyo ina laana hiyo.
Hiyo bajaji iko barabarani sasa hivi.
Kaka, si umekula hela?
Nimekula hela?
Eh.
Hebu subiri kwanza. Nimekula hela nini?
Watu wanakuja na mapanga.
Wanakuja na mapanga?
Eh, kule.
Wengi.
Eh.
Wapi?
Kule. Wako huko kupitia hapo.
Hapa si ndo nyumbani, ndo si nimekwambia eh? Nikwambia ni karibu sana, sio mbali. Kwa hiyo ngoja kwanza nifungue mlango kwanza.
Wewe rudi huku.
Nini tena?
Nimesema hivi siwezi kuingia ndani bila hela.
Sasa hela yenyewe si nikwambie kwa M-Pesa. Yenyewe imo humu. Yaani hata usio na wasiwasi. Mimi na wewe tena. Yaani humu imo humu. Kwa hiyo yani hata usijali kabisa, yani hiyo yenyewe ipo.
Sasa wewe kwa nini unashindwa kutoa mapema? Hapo unakuja kuniambia sasa hivi kwa M-Pesa.
Yani sema tu nimejisahau. Yani nimejisahau tu. Si unajua saizi watu tunaogopa wizi. Kwa hiyo ndio maana tunatunza humu.
Sasa mimi siwezi kuingia ndani bila hela.
Kwa hiyo sasa na wewe baby, mbona kuwa tena na mambo kama hayo?
Siwezi.
Kwa sasa tunafanyaje sasa?
Nataka hela, sasa taingia ndani bila hela jamani. Eh?
Sasa kule nako ni mbali kule sasa kwenda M-Pesa tena sasa inakuwa ni shida.
Wewe unashindwa kutoa mapema. Yaani tunafika hapa na unaanza kuzozana.
Wewe mwenyewe umeona huko nimekuja kukupokea huko, muda umeenda. Sasa ningeenda tena kuanza kuhangaika kutafuta M-Pesa.
Maduka yalikuwa yamefungwa kule.
Yapo sasa.
Sasa kama ilikuwepo ulishindwa kutoa ya nini?
Sasa wewe sasa
Ah, mimi siingie ndani.
hapa tunafanyaje sasa hapa?
Wewe ulikwambia toa toka mwanzo mapema. Sio tufike hapa tuanze kulumbana.
Sasa sikiliza baby nikwambie.
Maana yake nini?
Hela imo humu.
Ah ah.
Sema sijapata tu muda wa kutoa hii hela.
Sasa ulishindwa kutoa toka zamani kule mapema kweli jamani.
Sasa na wewe basi. Sasa tufanye hivi. Mimi naenda kutoa hii hela sasa hivi. Usijali, niamini. Njoo sasa nataka nikuweke ndani, alafu baadaye nikuache nikimbie nikatoe hiyo hela, sawa? Ngoja.
Samanini. Samani. Kaka samani. Mimi ni wakala, wakala wa kujitegemea. Yaani mimi ni wakala wa mtaa hadi mtaa. Yaani kifupi napita kuwahudumia wateja wangu popote pale walipo. Nimesikia mnarumbana hapo kwamba mnahitaji kutoa pesa, kwa hiyo naweza nikawahudumia.
Kwani aliyekuita ni nani?
Mimi nimeitwa na huduma yangu. Dada, si ulikuwa unataka atoe pesa?
Ndio hivyo.
Sasa mimi ni wakala. Mimi ni wakala. Anatoa pesa mtandao gani?
Airtel Money.
Airtel Money ipo kaka, usijali.
Sasa sikiliza baby.
Ah ah, wewe mwache atoe.
Hawa ni matapeli hawa.
Hapana, tapeli gani?
Ah ah, sio tapeli. Wewe mwache atoe tupate hela tuendelee na mambo yetu.
Mitandao yote iko kaka, mitandao yote ipo. Dada, sawa Airtel Money hapa. Airtel Money hapa, kuna Tigo Pesa hapa, Halo Pesa, kuna hii hapa M-Pesa. Hii hapa ni nini? Halo Pesa. Kaka, kama unatoa amesema mtandao gani?
Airtel Money.
Sasa msipoteze muda kaka, usipoteze muda. Wewe toa tu pesa.
Kwa hiyo hadi amna, yani hawa ni kujiridhisha kwa hawa wanakuaga matapeli hawa.
Fanya utoe jamani, tuendelee na mambo mengine. Ah ah. Ah, wewe toa bana tuendelee.
Sasa
Wewe
Unajichosha nini?
tapeli wewe unatoa hapa, mimi nakupatia pesa yako keshi.
Sasa
Nani tapeli sasa? Mimi nakupatia pesa yako keshi hapa.
wewe toa akupe hela yako tu au?
Sasa ngoa kwenye Airtel Money ngoa niangalie kwa sababu nilikuwa na Airtel Money na TTCL.
TTCL ipo. Ipo TTCL ipo. Ipo TTCL si hapa dada. Hii hapa chini mgongoni hapo kwa chini hapa. TTCL ipo. Jua msichelewe kufanya mambo yenu. Ndio maana tukawepo mawakala sisi bwana. Tunapita mtaa hadi mtaa.
We hamna wewe nani?
Ah ah, wewe toa hela.
Sasa baby na wewe hawa mimi nimekwambia nikuache hapa nikatoa hela kule.
Ah ah, mimi sitaki. Sitaki, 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 nataka utoe hela sasa hivi.
Kaka.
Mimi nimesikia unazungumza unataka kutoa hela. Na unavyoonekana hapa unaonekana kwamba una hamu. Una upwiru mwenyewe. Unataka ufanye mambo yako haraka. Mimi ni wakala. Ndugu yangu, kwani kinachoshindikana hapo ni eti dada yangu? Kinashindikana nini hapa?
Sijui hata.
Kwani we baby uniamini kwani?
Nimesema hivi sitaki.
Nakuamini ukishatoa. Nakuamini, toa pesa ndugu yangu. Hakuna vitu vya bure hapa.
We nenda tu kwanza.
Ah ah. Sasa hivyo na mimi naondoka.
Sasa unaondoka sababu ya huyu?
Ndio hivyo. Sasa niingie ndani bila hela? Eh?
We jamaa nenda we.
Ah, mimi siwezi.
Niende. Dada, mimi naondoka na mimi ndio pesa.
Na mimi naondoka.
Yaani mimi naondoka, mimi ndio pesa. Sasa wewe kama unabaki na ndugu yako baki.
Ah, hakuna.
Ah, wewe sikia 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 njoo. We si unataka uondoke sababu wewe anaondoka.
Wewe toa hela. Yaani kama ukishanipa cash tunaingia tunaingia.
Ah, basi wewe nenda wewe.
Sasa sikiliza basi. Sikiliza.
Njoo hapa. Wewe si umemfukuza wewe si ameondoka?
Sasa wewe unataka kutoa pesa? Wewe mwanangu, wewe.
Ah, njoo.